Kufa. Anakaribia kufa, kinachokufa sio miguu tena, imebaki roho mle ndani ndiyo inayosubiri kufa, lakini mwili umeshakufa zamani. Haleluya! Yaani mwili umeshakufa zamani, miguu imeshakufa, mikono imeshakufa, kwa sababu haifanyi chochote, inauma muda wote, kichwa nacho kinauma. Kwa hiyo viungo vya mwili vyote viko hoi, bado roho kule ndani ndio iko nzima. Ndio maana baada ya mwili kuwa unaumwa, unashangaa na roho pia inaanza, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Ndio pale unaanza kuambiwa mtu anakaribia kufa, mwili hawezi kutembea, ila bado anapumua. Kwa hiyo kilichobaki ni aache kupumua. Kwa hiyo shetani anaanza na viungo vya mtu. Haleluya!
Amina.
Kwa hiyo kuna viungo vyako vya muhimu kwenye maisha yako. Bila miguu hutembei, bila mikono haushiki chochote, haushiki jembe, haulimi. Bila macho haumuoni Monica, haumuoni mama wa moto. Yaani ina maana kila kitu Mungu alichokuwekea kwenye mwili wako kina maana. Haleluya!
Amen.
Chochote unachokiona kwenye mwili wako, hata kama una vidole vinne, kuna wengine wana vidole vinne, kale kingine ni kamishoni, ni kadogo. Haleluya! Usianze kusema mbona Mungu umeniwekea kadogo, mama Yohana umemwekea kakubwa, mimi ulikuwa unanionaje? Ana maana yake Mungu na yeye. Haleluya!
Amen.
Ana maana yake, ana maana yake. Majeshi, majeshi.
Majeshi.
Ingekuwa Mungu hana maana, basi angetuwekea wote hivyo hivyo, angetuwekea wote hivyo hivyo. Kwa hiyo mwili wa mtu sasa ukipata majeraha, hebu sema majeraha. Mwili wa mtu ukipata majeraha, kinachofuata ni roho. Na ukiona kinachofuata ni roho, basi ujue mtu huyu anakaribia kufa. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo nimekutengenezea msingi ili ujue unaenda kuombaje. Kwa hiyo kwenye namna ya kuomba sasa, hebu sema namna ya kuomba. Wewe uliye na Roho Mtakatifu, unapoanza kuomba usiwaze uombeje. Yaani mtu ambaye anaongozwa na Roho huwa hawazi aombeje. Mtu ambaye anaongozwa na Roho hapangilii maandiko kwamba nitapiga hapa, nitapiga hapa, nikitoka hapa, nitapiga hapa. Mtu ambaye ana Roho huwa hanaga hiyo habari. Mtu ambaye anaongozwa na Roho huwa hapangilii maneno namna ya kuomba. Yeye anakwambia hasa ukifika kuomba, taomba gari. Kitoka kwenye gari, tafata kuhusu kiwanja. Kitoka kwenye kuhusu kiwanja, nitapiga kuhusu ujenzi. Kitoka kwenye mtu ambaye una roho, hivyo vitu watu ukivipangilia vizuri kwenye kuomba, kwa sababu anayeomba sio huo mwili wako, anayeomba sio wewe, anayeomba ni roho. Kwenye kuomba hautaomba hivyo. Majeshi, majeshi, hautaomba hivyo.
Majeshi ya
Ina maana kwenye kuomba, mtu ambaye anaongozwa na Roho, kwenye kuomba maombi yanakuja yenyewe, hata kama hajaandaa yanakuja yenyewe. Mtu anayeomba kuongozwa na Roho, namna ya kuomba ni Mungu mwenyewe, yani anaomba ndani yako. Unapokuwa unaomba kwa kuongozwa na Roho, usiseme anayeomba ni mimi, anayeomba ni mimi. Anayeomba sio wewe, anayeomba ni Roho, ambaye huyu Roho ni Mungu mwenyewe na anakaa ndani yako kuongoza namna ya kuomba. Ndio maana Biblia inasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama. Alafu Daudi sasa alipompiga Goliati, Daudi akasema maneno haya, akasema hivi, wewe unanijia kwa upanga wewe, lakini mimi hapa nakuijia kwa jina la Bwana. Ina maana Daudi hakusema nakuja kama mimi nilivyo mdogo hivi, unavyoniona na mkono wangu mimi sifai na kupiga. Daudi alisema nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Alafu Daudi alipomaliza akasema, na mimi vita hivi mimi sio vya kwangu mimi, bali ni vya Bwana. Ina maana mwana wa Mungu unapokwenda kuomba kumpiga shetani, unajikabidhi mikononi mwa Bwana, unasema hii vita sio yangu, ninapigana najua sio yangu, hata anayeshindana sio mimi, ni Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akikutishia mtu akakwambia leo nakuua, mwambie mbona unajichelewesha tu, mbona mimi sio mimi na mimi sio mimi, mimi ni roho ambaye roho naye ni Mungu, ambaye huyu Mungu naye yumo ndani yangu. Ina maana ukisema niue mimi unamuua Mungu, na Mungu naye hafi, unaniuaje sasa? Haleluya, unaniuaje?
Amen.
Majeshi, majeshi, shinda uoga.
Majeshi ya Bwana.
Mwambie mwenzako shinda uoga.
Mungu hapendi watu waoga. Hata kama ni mtoto uwe kama Daudi, hata kama hujiwezi, akija mtu na mapanga anakwambia leo nakumaliza. Umevamiwa usiku, wewe ni mwana wa Mungu, unavamiwa usiku, unasikia pale dirishani wanapiga hodi, wanakwambia toka ndani kabla hatujabomoa mlango, waambie utoka mwenyewe, fungua mlango. Ikiwezekana wasalimie, washike mkono, vibaka, waambie mnaendeleaje, nakuja kunitafuta bila kuogopa yani. Kwa sababu unajijua, hawa hawanitafuti mimi, hawamtafuti Mungu, wanamtafuta Mungu. Na Mungu ndiye Bwana shujaa wa vita ambaye aliwaongoza wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu. Yeye hawezi kupigwa. Ndio maana hivi vita sio vyangu, ni vya Bwana. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako, vita vyangu namwachia Bwana.
Ya Bwana.
Sasa kwenye kumwachia Bwana unasema haleluya.
Amina.
Simaanishi ulale unamwachia Bwana, mwachie Bwana kwa kutamka. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuna mwingine uelewi neno la Mungu. Baada ya ibada unaweza ukaenda nyumbani ukalala, ukajinyosha kwenye shuka. Biblia amesema mwachie Bwana. Bwana kama unavyojua. Bwana kama unavyojua, kama alivyohubiri. Mwachie Bwana kwa kusema. Haleluya.
Amina.
Taja maandiko. Majeshi, majeshi.
Majeshi hapa.
Taja maandiko kwamba wewe, mimi ingawa naenenda katika mwili, sifanyi vita kwa jinsi ya mwili, mimi ninafanya vita katika roho, na anayeishi katika roho ni Mungu, na mimi naishi ndani ya Mungu. Ina maana mimi na mimi sio mimi. Ndio maana Biblia inasema sio mimi bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Ina maana ukishindana na mimi unashindana na Kristo. Anayeshindana na watoto wako anashindana na Kristo. Anayeshindana na familia yako anashindana na Kristo. Hapa leo tunapewa kwenye kipengele kinasema magonjwa. Hebu sema magonjwa. Kwenye habari ya kuumwa wewe sahau. Wewe huwezi kuumwa kwa sababu wewe sio wewe. Wewe ndani yako kuna Mungu. Mungu wako naye hawezi kuumwa. Ina maana wanaosema wakuroge, watume uchawi, watume magonjwa aje kwako. Magonjwa akija kwako yanakosa pa kukaa, yanamkuta roho amekaa ndani. Roho gani? Roho wa Mungu yu juu yako, kwa sababu Bwana amekutia mafuta. Ina maana magonjwa akija yanakuta mafuta ya Bwana, yanamiminika ndani yako, yanakosa mahali pa kwenda. Mimi leo naagiza ule ugonjwa hautakufikia ndani yako, na imeshakuwa. Hebu sema haleluya.
Amen.
Baada ya hapo, hebu sema eh. Kinachofanyika sasa ni hiki hapa. Kuna mtu ulishawahi kulala? Hebu sema majeshi, majeshi.
Majeshi.
Rudia tena, sema majeshi, majeshi.
Majeshi, majeshi.
Hili neno majeshi, majeshi tamke kwa kumaanisha majeshi, majeshi. Mwambie mwenzako majeshi, majeshi.
Majeshi, majeshi.
Haleluya.
Amen.
Mimi najiuliza hii majeshi huwa ilitoka wapi? Labda unisaidie wewe. Muulize Monica ilitoka wapi? Kama ikawa karibu na Monica kwa sababu wewe yeye ndo anapenda kwenye maombi wa gani? Haleluya.
Amen.
Majeshi ilitoka wapi? Mimi ningepata basi. Sema kuna siku nitakutana na Gwajima. Haleluya. Huwa namuona onaga tu mmoja nilipishana naye tu hivi hata kusalimiana hamna. Katamani nimsemeshe ila ningemuuliza hivi baba wewe uliwazaje mpaka sisi tuwe tunasalimiana majeshi majeshi? Halafu ukawazaje eti mwenzangu akimaliza kusema hivyo kwa nini nimwambie akipiga majeshi? Halafu ukawazaje kwa nini anijibu yanaua kabisa? Kwa nini? Haleluya.
Amina.
Utambulisho wako, kuna mtu unasali hapa watu hawakujui jina. Salamu yetu ya hapa inakutambulisha. Haleluya.
Amina.
Yaani wewe uko kama mimi. Mimi nikiwa senta pale ukisema Steve hawanijui hata huyu. Mpaka kusema majeshi. Kisema nenda pale kwa majeshi. Ah, wanajua majeshi ya Bwana yale pale. Na mimi sikatai. Mimi ndo majeshi ya Bwana mwenyewe. Biblia inasema Bwana ni Bwana wa majeshi. Majeshi gani? Ndio mimi hapa na wewe unanisikiliza.
Haleluya. Kwa hiyo ukisikia umeitwa wewe majeshi, kubali, usisale.
Amina.
Majeshi ya wapi? Sasa na wewe, mimi sio majeshi, mimi naitwa Maria. Kubali, wewe ni majeshi ya Bwana, yakipiga majeshi yanaua kabisa, hayabakizi, yanafuta na ushahidi, yanapoteza kila kitu. Haleluya.
Amen.
Hii salamu mpaka na majirani wanaipenda. Mimi kuna watu wanawaonaga hawasali, ila wanapenda kusalimia majeshi majeshi. Wanaipenda. Haleluya.
Amina.
Na mimi wanawachangamkia. Majeshi ya Bwana. Yako wapi? Haya hapa. Na muda anawaambiaga haya hapa. Wengine wanakaa wanachunga yako wapi? Haya hapa. Wapi sasa? Haya hapa. Majeshi majeshi.
Majeshi.
Haya hapa. Haleluya.
Amina.
Ndio maana ushe kujiuliza hili swali, mbona pale kanisani kwetu mzee Hamisi hazeeki? Majeshi huwa hayazeeki. Mbona mimi tangu nimuone mzee Hamisi yuko vile vile? Nikwambie hapa hatuzeekagi. Yaani sisi ndo majeshi, tunachipuka upya. Kesho tuko hivi, kesho tuko hivi. Ina maana sisi ni majeshi, hatutabiriki. Yaani tunanawiri muda wowote, tuko kwa ajili ya vita. Ukisikia majeshi ndio kuna vita. Huwezi kuitwa majeshi bila vita yani. Haleluya.
Amina.
Wanajeshi hawanaga huruma. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu nani anakwambia, anakuja na andiko, huruma sio malezi. Kwa hiyo sisi hatuna huruma kwa sababu tunajua sio malezi. Haleluya.
Amina.
Sasa hebu sema hapo unapata andiko, Roho wa Bwana yu juu yangu. Ina maana Roho wa Bwana akiwa ndani yako, hata unapofanya vita sio wewe. Hivyo hakuna raha kufanya vita huku unajua unaongozwa na Roho wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Hakuna raha ya kufanya vita kama kufanya vita huku ukiwa unajua Mungu yuko upande wangu. Unapokuwa unafanya vita ili uishinde, hakikisha moyoni mwako unaamini Mungu yuko upande wangu, hakuna kitakachonizuru, hata akija yoyote nitamshinda. Ukiwa unaamini hivyo, basi wewe uwakimbie wachawi. Hivi unajua kwa nini unawakimbia wachawi? Ni kwa sababu wakija unaamini uko peke yako, unaanza kulialia, jamani, msaada utatoka wapi? Msaada utatoka wapi? Nikwambie, msaada unao, unaye Roho ndani yako ambaye ni Mungu anayekuongoza namna ya kufanya vita. Ina maana huyo Roho ndo anatakiwa aamke. Unapokutana na vita, muamshe Roho ili ashindane. Anayeshindana sio wewe, bali ni Bwana wa majeshi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hebu sema, sio mimi bali ni Kristo ndani yangu. Kila mtu ana Kristo, hata kama ni mtoto, hata kama ni bibi, babu, yoyote yule, una Roho Mtakatifu. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya
Sasa hebu sema yeye. Wengine wana Roho sasa Mtakatifu ule, na ikwambie wameshampokea, lakini hawamtumii vizuri. Majeshi, majeshi.
majeshi ya Bwana.
Hata namna ya kuomba, kuna wengine hawamtumii Roho Mtakatifu vizuri, na kuna wengine wanamtumia Roho Mtakatifu kwa uongo. Wewe hujawahi kuona? Mtu mama mmoja anaweza kukwambia, Roda, niazime unga. Roda anamuuliza, wewe umejuaje kwamba nina unga? Nimeongozwa na Roho Mtakatifu. Unipe unga. Roho Mtakatifu ameniambia unipe unga. Kiufupi ni uongo, ila anaamini kwamba akisema ameongozwa na Roho Mtakatifu utaamini ni kweli. Roho Mtakatifu anatumika kwenye uongo. Tena sasa, omba sana usikutane na watu wa Mungu. Watu wa Mungu mara nyingi wao wanamtumia Mungu kama ni daraja ya kutajirikia, ya kupatia utajiri, yani kwa kutumia uongo. Yaani watu wa Mungu wa siku hizi anaamini kwa sababu yeye ni mtu wa Mungu, chochote anachokwambia unakubali. Kuna wengine shtuka, haleluya. Kuna wengine wanamtumia Mungu vibaya, wanamtumia Mungu kwa manufaa yao wenyewe. Kisikia Richard anakuja na maji nyumbani kwako, anakwambia haya maji nimeyaleta. Ukianywa tu kesho unabeba mimi, mfukuze. Anamtumia Mungu vibaya. Piga fimbo.
Haleluya.
Amen.
Anakuambia haya mafuta unayoyaona ukijipaka Monica, kesho unachumbiwa, unachumbiwa, muongo. Anakuambia nimeonyeshwa kabisa, Mungu amenielekeza, amenipa haya mafuta nikuletee. Kiufupi ni uongo, ili utaamini ni kweli, ila yeye anajua anachokifanya, anatafuta hela. Kwa hiyo kuna wengine wanamtumia Mungu kutafuta hela, kuna wengine wanamtumia Mungu siku hizi kutafuta mali. Kwa hiyo shituka sana na watu ambao wanamtumia Mungu kwa uongo. Mtu mwenye Mungu ndani yake anaonekana kwa kuongea kwake. Ndio maana Yesu anasema mtawatambua kwa matendo yao, kwa kuongea kwao. Ina maana mtu mwenye roho ndani yake, Roho Mtakatifu ndani yake, anakuwa na Mungu wa kweli ndani yake pia. Haleluya.